الحمد لله، الحمد لله الملك العلام ذي الفضل والجود والإنعام، تفضل علينا بأن جعلنا خير أمة أخرجت للأنام، وخصنا دون الأمم بمواسم مباركات وأيام عظام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وحج البيت الحرام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الكرام وصحابته الأعلام وعلى التابعين ومن تبعهم والتزم سنة نبينا عليه الصلاة والسلام. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo anwani yake ni wasaya baina yadai afdali ayami dunya, NYASIA tunapokuwa katika siku bora mno katika siku za duniani tunazoishi. Nianze kwa kuhusieni baada ya kujihusia mwenyewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu ya kwamba mwenye kupata faida kweli kweli ni yule aliyekithirisha katika mambo ya taa na akaandaa zawadi ya kwenda nayo akhera kwa kufanya mambo yanayobaki yaliyo mema, na akajiandaa kwa ajili ya muda ujao, muda wa akhera. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na mtu atazame ametanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, na muogopeni Mwenyezi Mungu, sababu yake ya kumuogopa, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anazo habari za yale mnayoyafanya. Maashira almuslimin, hakika sisi tunaishi katika masiku haya, masiku ambayo ni afdalu ayami dunia, ni bora mno ya masiku ya duniani. Sisi Ijumaa ya leo tukiwa katika mwezi mosi mfungo tatu, tumeingia katika kumi la mwanzo, kumi la Dhulhijja. Masiku kumi haya amesema katika kuyaelezea masiku haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa ni Imamu al-Bazzar na al-Baihaqi akisema, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya duniani, al-ashru, ni masiku kumi, yani ashra Dhulhijja, yani masiku kumi ya mwezi wa Dhulhijja. Masiku haya ni ayamu mubarakat, ni masiku yenye kubarikiwa aloyahusisha Mwenyezi Mungu kwa kuyapa mambo mengi matukufu yanayohusu masiku haya, na akayapambanua na kuyatofautisha masiku haya kwa vipambanuzi vingi mno. Masiku ambayo ndani yake zinakusanyika ibada nyingi ambazo hazipatikani katika masiku mengine katika siku za mwaka. Ndani ya masiku kumi haya kunapatikana sala, kunapatikana funga, kunapatikana hija, kunapatikana zaka, ndani yake kunapatikana dhikri, toa ambazo hazipatikani isipokuwa ndani ya masiku haya kumi. Hivyo iliyo wajibu juu yetu sote ni kwamba tutangulize kwa kufanya matendo mema Tukiwa na matumaini kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatuwafikia na atatukubalia matendo yetu na kuturidhia. Ayuhal mubarakun, enyi mlobarikiwa na Mungu kwa kubakishwa kuwa hai mpaka yamekukuteni mukiwa hai masiku haya yaliyobarikiwa. Hakika masiku 10 haya yana fadhila kubwa. Mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna masiku yoyote anayoishi binadamu ikawa al-amalu salihu fiha, kufanya matendo mema katika masiku hayo, ahabu ila Allah, ni jambo linalopendwa mno kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya 10. Yani al-ashr al-awwal min shahri Dhulhijja, anamaanisha Bwana Mtume masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Aliposema maneno haya, wanafunzi wake maswahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wala jihadu fi sabilillah, kwamba masiku 10 haya ni bora hata kwamba kupigana jihadi katika masiku, kupigana jihadi si bora kuliko masiku haya. Qal, mtume akasema, wala jihadu fi sabilillah, wala kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu si bora kuliko masiku haya, illa, isipokuwa atakayezidi ubora, rajulun, ni yule mtu kharaja binafsihi wa malih, aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji min dhalika bishaiin, na hakurudi ni chochote huko vitani alikokwenda. Mali ilipotea na nafsi ikauliwa. Huyo ndiye atakayemzidi ubora mtu aliyefanya matendo mema katika masiku 10 haya. Na masiku 10 haya tunayapata vipi? Masiku 10 haya tunayapata kwa kuandama mwezi muandamo, maana kushaanza sekeseke baina yetu. Wako ambao wameanza kufunga jana masiku 10 haya kwa kufuata muandamo wa nchi ya mamlaka ya Saudi Arabia, lakini na sisi ambao hatukuanza jana tumeanza leo kwa kufuata mwezi muandamo wa nchini mwetu. Na haya ndiyo maelekezo ya dini tukufu. Lakini wameuliza, kwa nini hamkuanza jana mnaanza leo? Kwani katika dunia hii ya Mungu kuna miezi mingapi miandamo? Twasema kuna mwezi mmoja tu mwandamo, lakini kule kwao umewahi na hapa kwetu umechelewa. Ni hilo tu. Vipi? Naam, ndugu zetu Waislamu wanaoishi katika nchi ya Marekani, sisi hivi tukiwa katika Ijumaa kwao ni alfajiri ile ambayo sisi tumekusha sali hapo kitambo tulipofika alfajiri. Swali, kwani hii alfajiri wanayosali wao sasa hivi kule kwao ni ngapi katika siku moja? Ni ya pili? La, ni ile ile moja. Kwetu iliwahi, lakini kwao imechelewa. Ni vivyo hivyo tutakapofika wakati wa sala ya Isha leo, wao ndipo watapokuwa misikitini wanasali sala ya Ijumaa. Lakini swali, itakuwa ni Ijumaa ya ngapi inasaliwa katika siku moja? Ya pili hiyo? La, ni ile ile moja tu. Kwetu imewahi, lakini kwao imechelewa. Haya ndiyo mafuhumu ya dini. Kwa hivyo tuondoe wasiwasi, tuondoe hofu katika hilo kwamba kuna ngapi. Na vile vile tukijafika mwezi 9, siku ambayo ndugu zetu mahujaji mwaka huu watasimama siku ya Ijumaa ijayo. Siku ya Ijumaa ijayo ndio itakuwa yaumu Arafa siku hiyo, wakati sisi itakuwa hapa kwetu Tanzania ni Jumamosi. Je, zitakuwa Arafa ngapi? Twasema ni ile ile moja, kwao imewahi na kwetu imechelewa. Lakini kuna hoja kwamba sisi tukifunga huwa tunawaunga mkono walioko Arafa. Si kweli maneno haya, si kweli. Hatuwaungi mkono kwa lolote, Kwa sababu ule mwezi 9 wakati wao kule wakifunga, sisi huku tukifunga, wao mchana kutwa wanashinda wanajilia tu, wala hawafungi wao, wana mambo yao tofauti na sisi. Ule mwezi 9 wao ikifika adhuhuri watasali adhuhuri na alasiri jamaa takdim, na kila sala itasaliwa rakaa 2, wakati sisi huku tutasali kila sala rakaa 4. Wao watakusanya, wakati sisi huku kila sala tutaisali katika wakati wake. Baada ya sala patakuwa na khutba ya Arafa, wakati sisi huku wala hatuna khutba hiyo. Wao wana yao, sisi tuna yetu. Wakati sisi tutafunga, wao watakuwa wanajilia mchana kutwa. Na ni vivyo hivyo ikifika mwezi 10, wakati sisi tutasali sala ya Eid al-Adha, wao watakuwa na yao, wala Idi haiwahusu, wana matendo yao maalum kama mahujaji. Ule mwezi 10 watakwenda kupiga Jamratul Aqaba. Wakitoka pale watanyoa, watachinja, watakaojaliwa watakwenda Maka kwa ajili ya kufanya tawafu ya nguzo, tawafu al-ifadha, na wengine watachelewesha waende wakaifanye nguzo hiyo baada ya kumaliza siku za kuketi pale Mina. Kwa hivyo wao wana yao na sisi tuna yetu. Tukiambiwa kwamba kufunga sisi ni kuwaunga mkono, wala si kweli, kwa sababu wao hawafungi. Tutawaungaje mkono watu wasiofunga? Ndugu zangu Waislamu, masiku haya 10 si masiku ya mchezo. Hii ni fursa ambayo haijirudii rudii, ikirudia ni bahati yako. Wangapi ulikuwa nao mwezi wa Dhulhijja wa mwaka jana, lakini umewazika kwa mikono yako. Walipokufa ukawaosha, sanda ukawavesha na sala ukawasalia, lakini kama haitoshi, ndani ya makaburi yao ulikwenda kuwalaza wewe mwenyewe kwa mikono yako. Je, ukipoteza fursa hii kwa sababu ya uvivu tu wa kutokufanya matendo mema, una hakika kwamba utafika mwakani masiku kama haya kukute tena ukiwa hai? Kuwa hai si hoja, lakini ukiwa na afya pia itakayokuwezesha kuyafanya hayo mambo ya kheri. Maana kuwa na uhai tu si hoja. Wangapi walikuwa wanao uhai, lakini sasa hivi wako hospitalini, wanatamani lau wangekuwa na afya wakayafunga masiku haya, lakini haiwezekani. Fursa hiyo kwao Mungu kawapokonya, hawanayo, kama alivyokupa wewe ambaye unayafanyia uvivu masiku haya na wala hutaki kufunga. Kwa hivyo tunaishi katika masiku bora, katika siku za duniani, siku ambazo Allah amezihusisha kwa kuzipa fadhila zilizokuwa kubwa na tukufu mno. Ndugu zangu Waislamu, leteni picha pamoja nami. Jihadi pamoja na ubora wake, ukubwa na utukufu wa nafasi yake katika dini. Jihadi ambayo tena jihadi hiyo alipigana ndani yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani za uhai wake, wakati alipojiwa ni mtu mmoja anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dullani ya Rasulullah ala amalin ya'dilu aljihad, nijulishe ewe Mtume wa Allah juu ya amali ambayo nikiifanya malipo yake yatalingana sawa sawa na malipo ya jihadi. Faqal, Bwana Mtume amwambia, la ajiduhu, siipati amali hiyo, siipati. Thumma qala lahu alayhi salatu wasalam, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, hal tastati'u idha kharaja, hivi wewe waweza, idha kharaja almujahidu, wakati anapotoka mwenye kupigana jihadi, unaweza wewe antadkhula masjidaka, kuingia msikitini mwako, fataqum, kisha ukasimama kusali, wala taftur, ikawa wewe usichoke huko kusimama kusali, watasuma wala tuftir, na ukafunga ikawa huli. Faqala arrajul, mtu yule akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yastati'u dhalika ya Rasulullah, na nani atayaweza hayo ewe Mtume wa Allah? Bimaana hakuna anayeweza. Hadithi iliyopokewa ni Imamu al-Bukhari. Hebu tazameni fadhila hizi za jihadi.
Pamoja na taa, ukilinganisha malipo yake inayofanywa katika masiku haya 10, namna ilivyokuwa ni bora kuliko jihadi. Enyi ndugu zangu, mlopania kufanya taa ya Bwana wenu mlezi, mlopania kuitafuta pepo ya Mola wenu katika masiku haya, wa aina almutanafisuna ala salihat, wako wapi wanaoshindana katika kufanya mema katika zama ambazo wameshindana watu wengi juu ya kufanya maasi na madhambi leo, lakini wenye kushindana katika mambo ya taa mko wapi? Watu ambao mapambo ya dunia na shahawati zake zimewadanganya, hali zao zikawa mbaya, maisha yao yakaharibika, lakini matatizo yakawazunguka kila pande, mbele na nyuma yao. Wako wapi? Wako wapi? Baadhi yao Allah kawachukua, wengine hajawachukua, lakini amewatia jela kwa maana ya kuwapa maradhi. Wako vitandani, kama si majumbani mwao, lakini wako mahospitalini. Wanatamani laiti zile fursa walizokuwa nazo zingewarudia kwa mara ya pili, lakini hawafanikiwi. Je, nyie ambayo mulio ni afya, muna uhai, muna afya, muna neema ya wakati, mnaweza kuyafanya hayo? Nini kinakuzuieni kuyafanya hayo, ndugu zangu katika imani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani, akiapia masiku haya bora kabisa katika masiku ya duniani, pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr, barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu bihi min ta'atihi fa'ti'uhu wa nahakum wa iyaya amma nahakum Allahu anhu min masiyatihi fala ta'suhu wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah alqaim lihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu waja wa Mungu, hakika mbele yetu kuanzia leo tumeruzukiwa na Mungu kuupata msimu wenye faida kwa ajili ya kufanya biashara na Bwana wetu mlezi. Fa aina tujaru al-akhirah, wako wapi wanaofanya biashara kwa ajili ya kuitafuta akhira yao ili waweze kupata ghanima ndani yake kwa fursa hizi bora zenye baraka alowapa Mola wao? Wako wapi wanaotaka kufanya biashara pamoja na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa ajili ya kujipatia bidhaa zenye faida na biashara inayotakiwa kufanywa na mja, nayo ni ipi? Ala wa hiya al-a'malu saliha. Fahamuni, biashara yenyewe ni matendo mema ya kufunga, kutoa sadaka, dhikri, kuomba dua, istighfar na kumrejea Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuleta toba. Hakika miongoni mwa wanaofanya biashara wenye kupata faida, biashara ya kufanya wao pamoja na Mola wao mlezi, ambayo watu wanatakiwa washindane kuikimbilia biashara hiyo katika masiku haya, ni biashara ya kuchinja chinjo la udhuhia, ibada ambayo wengi wetu tumeipuuza. Hata wale walio na uwezo wanaipuuzia biashara hii ya kufanya wao na Mungu wao, biashara ya kuchinja chinjo la udhuhia.
Azimia ndugu yangu Muislamu na dada yangu Muislamu kununua mnyama wako ambaye utakayemchinja siku hiyo, in kunta qadiran alaiha, ikiwa wewe una uwezo wa kumpata mnyama huyo. Usivutiwe na biashara nyinginezo au miradi mingine ya kidunia itakayokughuri na kukufanya usahau wewe kutekeleza hii biashara inayotakiwa kufanywa baina yako na baina ya Bwana wako mlezi. Nayo ni sunna ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ameihimiza mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya malipo mengi na makubwa mno yanayopatikana katika ibada hii ya kuchinja, pale aliposema baada ya kuulizwa kuhusu al-adhahi, kuhusu kuchinja, akajibu sunnatu abikum Ibrahim, hiyo ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Sahaba wakamuuliza, qalu fama lana fiha, basi ni nini tutapata katika ibada hiyo ya kuchinja ya Rasulullah? Qal, akasema bikulli sha'ratin hasana, kwa kila unywele mmoja, kila unyoya mmoja wa mnyama huyo utakayemchinja wewe unaandikiwa thawabu za wema, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa ni Ibn Majah na Al-Baihaqi. Na akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma amila ibnu adama yawma nahri amalan ahabba ila Allah, hakupata kufanya mwana wa Adamu siku ya kuchinja amali yoyote inayopendwa mno kwa Mwenyezi Mungu min iraqati damin, kuliko kumwaga damu. Wa innahu la yati yawma alqiyamati biquruniha wa adlafiha wa ash'ariha, mnyama huyo siku ya Kiyama takuja na pembe zake, kwatu zake, manyoya yake. Wa inna dama la yaqa'u min Allah bimakanin qabla an yaqa ala al-ardi, hakika damu ile ya kile kichinjwa chako unachokichinja au utakachokichinja siku hiyo ikifika, basi kwanza yaanguka katika mahala kabla ya kuanguka juu ya ardhi, yafika kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kuanguka damu hiyo juu ya ardhi. Fatibu biha nafsa, basi naziridhike kwa ibada hiyo nafsi zenu. Wakati unachinja nafsi yako iwe imeridhika. Ibada hiyo ni mtangao mkubwa katika vitu, ni kitukuzwa kikubwa katika vitukuzwa vya Uislamu. Uislamu umejalia swala la kuchinja ni jambo linalotangaza Uislamu, lakini linatangaza ile ikhlasi ya ibada anayofanya mja kwa ajili ya Mola wake wa pekee, na kwamba anatekeleza amri za Bwana wake na makatazo yake anayawacha. Isipokuwa watu katika zama zetu hizi wamegawanyika makundi mawili, kuna ahlu ibada wa ahlu ada. Kuna watu wa ibada wamejalia kuchinja ni ibada kwao, lakini wengine kama vile si ibada, lakini wafanya kama ni ada tu, kawaida au desturi iliyozoeleka ya watu kuchinja chinja hivi. Maana twayasikia mengi katika vikao vyetu leo vya wale wanaosema lan atruka al-ahla wal aulada bila idin hadha al-am, mimi bwana sitaweza kuwaacha familia yangu na watoto bila ya sikukuu mwaka huu, nichinje wakati nguo ya kuvaa sijawa nayo bwana, nguo ya hapana. Wewe chinja ndugu yangu, chinja kwanza, mpaji ni Mungu. Kwa hivyo ndugu zanguni, hii ndiyo hutuba yetu ya leo, kama tulivyoona katika baadhi ya maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mola mlezi ametuambia tumtakie rehma na amani aliposema ndani ya kitabu kitukufu Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن الذي استخلف بعد الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة البرة الذين هم تمام العشرة، وعمن بايع نبيك تحت الشجرة، وعن الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعن السبطين الكريمين الإمامين أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن كافة زوجات وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.